Preach not because we just want to make you a Christian. Tunahubiri kwa sababu we want this nation to have better citizens. Tuzae matunda. Yesu anasema hivyo, nuru yenu na iangaze mbele za watu, wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Actions, deeds, things to be done kwenye kazi zetu, kwenye ofisi zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye maeneo tuliyoaminiwa, vitu vifanyike with the divine intelligence, kwa uwezo na akili za kimbingu na miongozo ya kimbingu. Watu washangae, ni akili ya namna gani hii imefanya haya, ni akili ya namna gani hii imefanya haya. Haleluya!
Amen.
Na Mungu akiona tunaingiza uwezo wake na nguvu yake kazini through the covenant responsibility, kuhusu kupitia majukumu yetu ya kiagano, Mungu anaanza kuona jinsi ambavyo we are serious kutaka kuona ufalme wake na uwezo wake na mamlaka yake zinaonekana katika uso wa nchi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema Yusufu akachukuliwa, ni mzao wa Ibrahim huyo, uzao wa Ibrahim, mjukuu wa Ibrahim, kitukuu cha Ibrahim, mtoto wa Yakobo, anachukuliwa kama mfanyakazi, kijakazi Misri. Biblia inasema hivi, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Location doesn't matter.
Yes.
Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Location doesn't matter. Alipoingia ndani ya nyumba ya Potifa, oh yeah, he was a slave, but the Lord was with him.
Amen.
Alikuwa ni mtumwa, lakini Bwana alikuwa pamoja naye.
Yes.
When you are a slave, umeajiriwa na mtu, alafu Bwana yuko pamoja na wewe, they will notice. They will notice. They will not, wataona. Walipoanza kuona, Biblia inasema Bwana akafanikisha yote yaliyokuwa kwenye nyumba ya Potifa yaliyoachwa mkononi mwa Yusufu. Maana yake nini? Potifa alikuwa na wafanyakazi wengi kwenye kampuni lake, kwenye kazi yake, kwenye nyumba yake, lakini akicheki portfolio za Yusufu ni clean sheets kuliko za wenzake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwa sababu hiyo Mungu akamweka Potifa akamweka Yusufu juu ya mali zake zote. Sio Mungu aliyemnyanyua Yusufu, ni Potifa. By what? By the presence of God ndani ya Yusufu. Matukio yakaanza kuonekana. Then Potifa anamnyanyua Yusufu.
Yes.
Taka kunyanyuliwa na Wafilisti wakati hawajaona matukio. Nini? Mungu nishushie kibali chako. Where? Favor is the response of excellence. Kibali ni matokeo ya ubora ulioonekana. Watu wakikiona kitu kilicho bora, they cannot shut it down. Hawawezi kukizima. Wanaweza wakakinyamazia kwa muda, wanaweza wakakizugia kwa muda, wanaweza wakajifanya wakioni kwa muda, but time is coming. Everybody, Biblia inasema hivi, we preach so that we may cause all men to see. Watu wote waone, watu wote waone. We cause all men to see the brightness, the goodness, the excellence of our God.
Yes.
Saa imefika na saa ndiyo hii.
Amen.
Kwa movement hii tunayoenda nayo, kwa jina la Yesu, taifa hili litajionea watu walio bora.
Yes. Amen. Amen.
Kwenye maofisi tutatoa ubora, maana roho ya ubora inakaa ndani yetu.
Amen. Amen.
The spirit of excellence is inside of us.
Yes.
Tukiweko kwenye biashara tunaachilia ubora.
Amen.
Tukiweko kwenye serikali tunaachilia ubora.
Amen.
Tukiweko kwenye kazi za watu tunaachilia ubora.
Amen.
Watu hawatatulaumu na kazi zao, bali watu watasema heri umekuja, heri umeajiriwa.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuliko kudanganyana, kujazana makanisani na kuwaambia na kuombea maombi usifukuzwe kazi. No, no, you wouldn't. Hukuweza kumpatia Yusufu mbadala. Mbadala wa Yusufu ni upi? Hata Potifa tu kutajwa kwenye Biblia ni kwa sababu Yusufu alikaa nyumbani kwake. Imagine Yusufu asingekaa nyumbani kwa Potifa, hata sisi tusingemjua. Kuna watu Kwa sababu tu tunapita kwenye nyumba zao.
Yes.
Oh my God. Kwenye ofisi zao, kwenye biashara zao.
Yes. Yes.
It shall be known because of us.
Amen.
Na itajulikana wakitutoa sisi, mzigo unashuka.
Yes. Yes.
Wakituingiza kwenye kikao, mzigo unapanda.
Yes. Amen.
It must be seen.
Yes.
Lazima ionekane.
Yes.
Ninakuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo neema ionekane kwenye maisha yako.
Amen.
Hiyo neema ionekane kwenye maisha yako.
Amen.
Hiyo neema ionekane kwenye maisha yako.
Amen.
Wakikuita kitu kinapanda.
Amen.
Wakikuondoa mzigo unashuka.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
You won't cry about it.
Yes.
You won't beg them for mercy. Hautaombaomba tena.
Yes.
You know, aya baba. You know very well I am here because hawajanisaidia. I am here to make them